Yes. Champee amefufuka. Champee amefufuka. Alisema anakufa. Kumbe hakukufa. Ashafufuka. Na this time amefufuka akiwa amechukiwa sana. Yaani jina lake alipewa Kila. Kila. Alafu this time hata nani hataki kumuona. Hataki kumsikia akipewa mamlaka hata wapi ama wapi. Juu Champee ni kale kakujigamba, ni kale kakujiona kako pale juu. Saa hizi hata hiyo dosi wanaita dosi yao. Hata dosi hataki kumuona. Dosi anasema asionekane mahali anapeana, yani anatawala popote ama anaambia watu wafanye kitu. Yeye sijui amewekwa wapi, sijui ni nini inaitwa nini? Sijui yeye ni MCA ama ni wapi. Yeye hata hana mamlaka hata wapi. Juu Elvis amepewa mamlaka kama naibu wa dosi. Naye huyu mwingine anaitwa nani? Baba Gafue. Baba Gafue amepewa dosi. Amepewa yani kazi ya udosi. Yeye ndio the preso. The preso. Sasa huyu naye ni mtoto wake. Dosi ni mtoto wake. Na mambo ni makali. Na Baba Kafue anafanya kazi kabisa. Wewe fanyeni haraka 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 haraka. Wewe mnafanya nini? Mnafanya nini? Champee, maisha yako kwisha. Ukirudi nomo kama vile unapewa hiyo gari unaenda nayo. Si upeleke hiyo gari urudi uende kwa Mungu. Ukipewa hiyo gari unaenda kuendesha. Wewe peleka hiyo gari, peleka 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 peleka. Uende ukatafute nini watumishi wa Mungu wakuombee. Hiyo mashetani iko huko itolewe kabisa uweze kukua mtoto wa Mungu. Kwa sababu saa hizi hata dosi wako huyo hakutaki. Wewe mwenyewe unang'eng'ana, unataka mtoto wa Anita aletwe. Dosi wako hata hataki mambo ya mtoto. Unang'eng'ana mlete bibi ya Senior David. Dosi wako hataki hayo. Lakini wewe unang'eng'ana, unataka watu wote familia ya Senior David wapeane wewe. Wewe ni hata ni mchawi. Wewe hata una huruma, afadhali hata huyo dosi wako ana huruma na mtoto. Wewe kichwa yako ikikaa tu hivi unasikia tu Cynthia tu achukuliwe. Hata dosi wako huyo anasema hapana, sitaki mambo ya mtoto, na amekukanya hata last time alisema hapana. Lakini wewe kichwa yako inakwambia familia yote ya David ichukuliwe ndio ufurahi. Champee, sisi wote tunajua kitu chochote kilikuwa kinatendeka kwa studio lazima uangushwe. Kama ni wachawi wanakuangusha, nini wakikuja wanakuangusha, wakipuliza nini na kuangusha. Sasa hizi tena ilikuja hii tena imekuangusha tena, umeenda hata kwa hiyo dosi umedungwa madawa zimekuangusha. Rudi kwa Mungu. Nakumbuka kama na chati na nini na wewe. Wakati na chati na wewe mahali pale hivyo, ukiniambia unaenda kujiua, ukiniambia unaenda kukufa 6 am in the morning, ulikuwa una sound nini normal, ulikuwa una sound kama unajijua, mpaka ukasema mam, hata wewe haujui vile ulijipata ukiwa Kajiado. Wewe ukaniambia mam, sijui hata nifanye nini. Juu ulikuwa mpaka unanifahamu. Ulikuwa una ufahamu mpaka wa kujua mahali huko. Ulikuwa una ufahamu wa kujua yani yale mambo unapitia si mambo mazuri. Sijui kwa nini. Anyway, I will not ask kwa nini mnaendelea kukaa pale, kwa sababu hii ni mambo ambayo imechanganyika na kiuchawi na mashetani, si mambo ambayo mmejitakia. Tunawaombea Mungu aweze kuwatoa pale, Mungu aweze kutenda, kwa sababu hii ni mambo watu wengi wamejipata wakiwa katika hii hali.
Na hii hali si hali, ni hali mbaya tena sana. Champe, tunakuombea na Elvis Njage na Baba Kafue, baba ya Senior David, na pia hata hao vijana wako huko wote wametekwa hakiri nyara. Hakuna mtu ambaye alikuja tu pale tu hivyo na akakaa tu pale hivyo. Kila mtu amedungwa madawa ndiye aweze kukaa pale akiwa sijui soba, sijui ndio mnaitaka soba ukidungwa hiyo madawa. So we just pray to God, manake it is only God that can do this thing, that can make things work for you guys. Anyway, tunashukuru haukukufa, na hata nakumbuka nilikuandikia message ya kukuuliza kama ulikufa, lakini umekatazwa kuongeaga na phone. Saizi dosi wako hataki ukage na phone, manake alisema we ni mtu wa moshene, we ni mtu kiherehere, we ni mtu una kiherehere sana, so hawezi akataka uongeage na simu. So anyway, ujibambe na ujichunge na uombe Mungu mkiwa na Elvis, Mungu awatoe pale na hata hao wengine wote. Anyway, sijui mtu aseme nini, maanake hizo video hizo, yani vile mambo inaendelea inakaa ni kama kumechemka, ni kama kumewaka moto, ni kama sijui changamuka, ni kama kumedhoka, yani hata mtu haelewi. Yani kila kitu iko fogoro fogodari. Anyway, wacha tu Mungu atende. Hata nashinda tu kuambia watu na warombotofu kwa sababu hapa hivi hakuna kurombotofu. Anyway, nawapenda sana watu wangu. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kusubscribe, kulike na kushare. We are on the road to 50,000. Mungu awabariki sana. Bila nyinyi singefika mahali niko, na bila nyinyi singeweza kunini, singeweza yani kukuja hapa hivi na at least na analyze. But I like this so much, so very much. Unajua kila mtu ana talanta zake. Anyway, God awa bless. Mi najua kila kitu kitakuwa sawa. It is only the matter of time.